DWT Habari.
Yapo mambo mengi yamenivutia katika utalii wetu huu, na hata kabla sijaeleza yaliyonivutia, kwanza nimshukuru Mungu kutupa uhai na kukubali ratiba tuliyoiweka, lakini kipekee pia nimshukuru Baba Askofu. Unajua ameweka maono mazuri sana kwa ajili ya ziara hii. Lakini nimevutiwa hasa kuona wanyama, na tumeona wanyama wa aina nyingi. Tumeona pundamilia, tumeona nyati, tumeona simba, tumeona tembo, tumeona kasongo. Na mara nyingi tumekuwa tukisikia kwenye redio kasongo, kasongo, lakini leo tumemuona vizuri. Lakini sasa swali lako kwamba nimevutiwa na mnyama gani? Binafsi nimevutiwa kwanza na pundamilia, na hasa jinsi wanavyokaa kundi, lakini unakuta pundamilia wanasema kwamba huyo mweupe zaidi anayeng'aa ni mwanaume, na hapo tunajifunza tu kwamba kumbe wanaume asili yao ni usafi.
Ndio maana wanaita handsome.
Lakini pia nimevutiwa na simba. Simba tumeambiwa kwamba mawindo yake anawinda kwa hesabu. Unaweza ukahisi simba amesinzia, lakini yupo kwenye mawindo. Na msemaji mmoja aliyetangulia amesema huenda simba anapelekwa huko Zanzibar ili akaumizwe, lakini mimi ninachokisema kwamba simba ukimuona amesinzia usiende kumparamia kwamba labda ni paka, atakujeruhi, na yawezekana hata hiyo tarehe moja mtu akajeruhiwa kwa ile kudhani ni paka amesinzia. Kwa hiyo huko Zanzibar waangalie, mtu anaweza kuja ameumia sana, amejeruhika sana kwa kumchukulia simba amesinzia. Kwa hiyo hiyo mawindo ya simba pia yamenifurahisha, maana miaka mingi kuna watu walioumia kwa kuhisi simba amesinzia, lakini kumbe makucha yake na meno yake sio salama. Kwa hiyo lakini wanyama wengine wengi tumewaona, tumefurahi. Hata pale mbele ninaona simba kwamba amelala, lakini anatuona vizuri sana, sio kwamba amelala. Kwa hiyo ndugu zangu wale wapenzi wa simba wanasema simba huwa hasinzii, analala kwa hesabu.
DWT Habari.